Haya, Mheshimiwa Meya.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi kuomba mwongozo kwa kanuni ya 76. Mheshimiwa Spika, ninaomba tu
Sio kila mtu anayo, hebu isome.
76. 76 Statement.
Inahusiana na kuomba mwongozo. Okay.
Ndio.
Sawa.
Mheshimiwa Spika, hivi karibuni kuna tukio ambalo lilitokea ndani ya bunge la kuhusiana na mavazi. Mheshimiwa Spika, jambo hili limeonyesha matumaini na kama unavyoona bunge lako limependeza. Nipende kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge kina mama kwa kuitikia hili, lakini pia niwapongeze sana kina mama kwa kikao cha juzi. Walitiwa moyo sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwaaminisha mambo makubwa mazuri ndani ya jamii, wajiamini kama vile T-bag. Lakini mheshimiwa, nilikuwa ninawaomba hawa wabunge kina mama watusaidie sasa kwenye maeneo yetu huko kwenye majimbo kuhakikisha kwamba tunakuwa na dawati la kina baba la kusikiliza kero zao wanavyonyanyaswa na wake zao. Mheshimiwa, swala hili ni la msingi kwa sababu sasa hivi kuna dawati la kina mama ambao wanasikilizwa, lakini pia kina baba wako ambao wananyanyasika hawana pa kupeleka malalamiko yao. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako swala hili liende likafanyike bila kuathiri desturi za makabila, mfano Wasukuma kumtanguliza mama kwenda shambani sio tatizo na sio unyanyasaji, lakini pia kwa Wakurya mwanamama kukaa wiki moja bila kuomba fimbo ya kupigwa si tatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaomba mwongozo wako kama utaniruhusu kwa hili ambalo limefanyika kwenye mavazi, naweza nikatoa kina mama mfano wachache tu wamevaa vizuri sana. Kama kuna uwezekano uniruhusu nitoe zawadi kwa wabunge waheshimiwa kina mama wote. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako.
Mheshimiwa mbunge wa Nyang'hwale, unachokoza nyuki. Akina mama ni jeshi kubwa. Juzi tu hapa walituacha peke yetu humu ndani, tulitetereka tukabaki wapweke kwa sababu tuliwamisi sana. Japo tulijaribu kutengeneza njama hivi tupitishe sheria moja ya haraka haraka. Tulitaka tupitishe sheria moja ya haraka haraka hivi, nisiwatajie sheria yenyewe ilikuwa nauza, tukaogopa kwamba tukishamaliza hapa wabunge wanaume itaishia dawatini kwa Mheshimiwa Rais kule, itakwama. Lakini kwa kweli tunawapongeza kwa mkutano wa juzi wa wanawake ambao ulihutubiwa na Mheshimiwa Rais. Ulikuwa mkutano mkubwa wa aina yake uliofanyika hapa Dodoma. Ama kweli wanawake wa Dodoma wanaweza, waliuandaa vizuri sana sana, na mikoa mingine sasa muige ile maka ambayo imefanywa na Dodoma. Nikubaliane na mheshimiwa katika baadhi ya mambo, na baadhi ya mambo amechapia utani kidogo. Kwa kweli panahitajika dawati la wanaume mahali. Kweli kabisa, tukienda na mwendo huu tukadhania wanaume wako okay, wanaume wana hali ngumu sana, ila wamelelewa katika msingi ambao hawasemi, wanagumia tu. Sasa hawa nao wasaidiwe jamani. Nani akina mama nyinyi hawa mwapiganie? Maana nyinyi wenyewe na nyinyi mna watoto wa kiume, si ndio jamani? Tuangalie wako wanaonyanyasika kweli kweli. La sivyo, lakini lile dawati nadhani la jinsia, si ndio? Sio la wanawake lile. Si la jinsia? La pande zote mbili. Lakini ukienda pale unakuta mwanamke ndio yuko pale. Sasa haki yako kweli?
Basi imechukuliwa, ngoja tutakuja kuiangalia kwa aina yake. Lakini tutamuomba Mheshimiwa Rais siku nyingine aite mkutano wa wanaume tu, na sisi tu revenge ili wanawake waone wa kwetu utakavyokuwa mkubwa zaidi ya wa kwao. Asante sana waheshimiwa. Leo ni siku ya aina yake. Tutakuwa na wageni wengi sana asubuhi hii na jioni ndio itakuwa maradufu ya hawa asubuhi. Lakini nianze kwa kuwataja, tunao wageni wa Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, ambao ni viongozi na watendaji wakuu wa wizara na taasisi zake. Tunaye Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Emmanuel Tutuba, kama hawako pale lakini wako around. Nafikiri hawa watu wa Wizara ya Fedha nitawataja jioni.